Baba wa mianga na Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi na kutupa siku nzuri sana ya Alhamisi ya leo, ili Mungu wetu na Baba yetu tukaweze kukutumikia vema. Baba, ninakushukuru sana kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetulinda usiku mzima, na kwa matendo yako makuu umetukirimia nafasi nyingine siku nzuri ya leo, ili Baba tukaweze kukutumikia wewe. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana. Ninaomba neema yako majira haya na wakati huu tena ambao Baba umetupa, ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe. Baba, ninakutukuza mno, ninakushukuru mno kwa neema hii ya kipekee ambayo umetupa Alhamisi ya leo, ili Mungu wetu tukaweze kukutumikia. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kunena nasi. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatujalie neema ya kusikia neno kutoka kwako. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukatusemeshe katika mapenzi yako. Karibu Roho Mtakatifu ukatusemeshe katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninapenda kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa namna ya kipekee sana ambayo ametujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Na ninadhani utakumbuka mpendwa mwana wa Mungu, tulivyokuwa tukijifunza kwa habari ya tabia za kanisa la Kristo lililo hai, na ninadhani unakumbuka nilisema nawe pia jana kwa habari ya tabia ya nne ya kanisa la Kristo lililo hai, kwamba kanisa la Kristo lililo hai huwa linaweza kumwabudu Mungu, huwa linamwabudu Mungu, huwa linamwabudu Mungu, na tukajifunza mbinu kadha wa kadha za kumwabudu Mungu. Lakini acha nikukumbushe neno hili la msingi sana ambalo tulijifunza katika, ambalo limebeba somo letu katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Mpendwa mwana wa Mungu, fungu hili ndilo ambalo limeibua tabia kadha wa kadha ambazo tunaweza tukaziona katika kanisa la Kristo lililo hai. Na utakumbuka nimetaja tabia kadhaa nne. Nataka leo nitaje tabia ya tano ya kanisa la Kristo lililo hai. Kanisa la Kristo lililo hai, utaona kwamba kanisa lina ushirika. Ninapozungumza kwa habari ya ushirika, ninamaanisha kwamba watu wana umoja katikati yao. Watu wanapendana kwa upendo wa Kalvari. Watu wanakusanyika kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Watoto kwa watu wazima wanakutana kuumega mkate ambao unatuunganisha sisi kama Kristo. Kwenye kile kitabu cha Wafilipi sura ya 2, ukisoma mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5, Biblia inasema hivi: basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwapo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho mmoja, mkinia mamoja.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, fungu hili litusaidie kuona picha pana ya ushirika katika kanisa. Itusaidie kuona picha pana ya ushirika kwenye makundi yetu, kwenye idara zetu. Tuone picha pana ya ushirika katika kundi, kwenye kanisa. Ushirika utauona pale ambapo watu wana nia moja, watu wana mapenzi mamoja, wana roho moja, wakinia jambo wote wamenia kwa pamoja, hawana majivuno ndani yao, wamejawa na unyenyekevu. Kila mmoja anamuhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mmoja hayuko pale kuangalia mambo yake mwenyewe, lakini wako tayari kuangalia mambo ya watu wengine pia. Hawajishughulishi na mambo yao tu binafsi, lakini wanajishughulisha na mambo ya watu wengine pia, na hawajioni kwamba wao ni wa thamani kuliko wengine. Fungu hili hebu litusaidie. Ukisoma chini yake, huyu mwandishi anasema tuwe na nia hiyo. Anasema nia hiyo pia ilikuwemo ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anasema yeye mwanzo alikuwa ni namna ya Mungu, na yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, lakini alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Anasema tena sio hivyo tu, lakini alipoonekana kuwa na umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Mpendwa mwana wa Mungu, mahali popote watu ambao wana ushirika, unaona kuna unyenyekevu ndani yao. Watu wamejawa na unyenyekevu, watu hawana majivuno. Kanisa ambalo kundi au kanisa ambalo watu hawana ushirika, huwezi ukakuta watu wana mioyo ya unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anajiona ni bora kuliko mwingine. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo ninataka mpendwa mwana wa Mungu ulibebe siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Na kuna mambo ambayo, kuna njia kama 10 ambazo ninaweza nikakuonyesha ambazo huwa zinaonyesha usharika au huwa zinaongeza ushirika, katika kanisa. Kuna mambo kama 10 ambayo ninaweza nikazungumza kwa haraka haraka ambayo yanaweza yakaongeza ushirika kwenye kundi au kwenye kanisa, na hii inaweza ikawasaidia pia kwenye kundi kuweza kuwa encourage watu kuwa na ushirika wa karibu. Jambo la kwanza, njia mojawapo ni kutengeneza vikundi vidogo vidogo kwenye kanisa. Okay? Kwanza tunaweza tukakaa kwenye idara zetu. Kanisa ni muhimu sana likatengeneza idara. Unapotengeneza idara, maana yake ni nini? Unayaleta makundi fulani ya watu wa kariba fulani pamoja. Kwa mfano, tunapotengeneza idara ya wanawake, maana yake ni nini? Tunawaleta wanawake pamoja. Tunaweza tukaenda mbali zaidi. Tunaweza tukatengeneza zones. Tunaweza tukatengeneza zones. Zoni huwa zinawafanya watu wa makundi fulani kukaa pamoja. Inaweza watu wa mtaa fulani, watu wa kijiji fulani, watu wa kitongoji fulani kukaa pamoja. Hii huwa inaleta makundi, program za makundi madogodogo ambayo huwa yanaongeza ushirika katikati ya kundi. Hii huwa inawaleta watu pamoja, inawaleta makundi pamoja. Kwa mfano kuna cells, kwa mfano kuna cells, kuna vikundi vinaitwa cells. Cells zinaweza kuwa na watu kadhaa, labda 10 na watu kama hivyo. Watu hawa 10 unawaleta karibu kwa pamoja. Jambo la pili ambalo linaweza likaongeza ushirika ni kuwaleta watu pamoja kwenye chakula. Wakati mwingine huwa tunajisahau katika hili. Lakini unaweza ukakumbuka Biblia inaonyesha, Bwana Yesu anaonyesha kuna watu alikuwa na mahusiano nao kwa sababu ya chakula. Kuna watu walikuwa wanamfuatilia kwa sababu tu ya chakula. Kwa hiyo unaweza ukajifunza pia kuwa una host chakula cha Unawakusanya watu pamoja na kula pamoja nao, aidha kama kanisa au kama zoni au kama seli. Hii huwa inaleta watu kufurahi pamoja na kuonyesha ushirika wa watu katika kundi hilo. Nimeona baadhi ya vikundi vya makanisa ambavyo kwa mfano wanapokutanika kwenye zoni au kwenye cells wanakula pamoja. Ndugu, huwa inaleta ushirika kwa kiwango kikubwa sana na huwa inaleta furaha. Unakumbuka karamu ya Bwana Yesu walipokusanyika pamoja wakala chakula kwa pamoja, ilileta ushirika mkubwa sana, na hata Bwana Yesu akawa anaosha miguu wanafunzi wake na mikono. Ilileta ushirika usiokuwa wa kawaida na unyenyekevu usiokuwa wa kawaida. Jambo la tatu ambalo linaweza likaleta ushirika, kuongeza ushirika katika kundi, hebu hakikisha mnakuwa na makusanyiko ya mara kwa mara katika wiki. Tusiwe watu ambao tunakusanyika kanisani mara moja tu kwa wiki, eti Jumapili tu. Hapana. Tengeneza katika wiki makundi kadha wa kadha ya makusanyiko. Kwa mfano, kuna makanisa mengine wanakutanika Jumatano, kwa ajili ya Bible study, wanakutanika Ijumaa kwa ajili ya maombi, wanakutanika katika nyakati tofauti tofauti kutokana na namna ambavyo wamedhamiria kuwa wanakutanika ili kuongeza ushirika katikati ya kundi. Mpendwa mwana wa Mungu, kumbuka kwamba ushirika hautengenezwi tu eti kwa sababu ya chakula au kwa sababu ya shughuli fulani fulani. Hapana. Inaweza ikawa ni jambo la msaada sana tukawa na huduma kuwaleta watu pamoja, kuwakuza kiroho na kuleta muunganiko wa watu katika makundi tofauti tofauti. Lakini pia hebu jifunze kuzungumza kwenye kundi. Kama wewe ni kiongozi, jifunze kuzungumza kwenye kundi kwa habari ya somo la ushirika. Jifunze kuzungumza kwenye kundi kwa habari ya somo la ushirika. Kwenye Biblia kuna masomo mengi, kuna maneno, kuna mafundisho mengi, kuna mistari mingi sana inayozungumzia kwa habari ya ushirika. Mathalani, fungu ambalo nimesoma la Wafilipi 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5 linaeleza namna ambavyo ni muhimu watu wakawa na ushirika na namna ya kufanya huo ushirika. Kwa hiyo unaweza ukaelezea na kuwatia moyo watu waweze kuwa na ushirika na kufanya hivyo. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likaongeza ushirika ni kuwatia moyo watu katika makundi tofauti tofauti na kuandaa fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawakutanisha watu kwenye makundi nje ya kanisa. Nje ya kanisa. Wakati mwingine tunaweza tukawa na baadhi ya matukio. Kwa mfano, watoto, ukitaka kuongeza ushirika katikati ya makundi ya watoto, tunaweza tukatengeneza, tukahosti, tukatengeneza vitu fulani nje ya kanisa. Kwa mfano, tunaweza tukawa na makambi ya watoto. Tunaweza tukawa na makambi ya watoto, tunawapeleka nje ya kanisa kwa wiki nzima, tunawafundisha stadi za kazi, tunawafundisha neno la Mungu, tunawafundisha maombi, halafu mwisho wa wiki tunawarudisha sasa kanisani kuja kuonyesha vitu ambavyo wamejifunza kwa wiki nzima. Lakini pia hata kwa vijana, unaweza kuwa na kambi za vijana, kambi za maombi za vijana, kambi za mahusiano za vijana, kuwafundisha mahusiano ambayo yanampendeza Mungu katikati ya vijana kama watoto wa Mungu, namna ambavyo wanapaswa kuishi miongoni wa kina kaka na kina dada. Lakini pia hata watu wazima mnaweza mkawa na makambi ya maombi kwenye maeneo nje ya kanisa. Hii huwa inaongeza ushirika. Nimeona pia hata kwenye makusanyiko ya makongamano, labda makongamano ya wanawake na vitu kama hivyo, huwa vinaongeza sana ushirika, kwa sababu mnapotoka nje ya kanisa pia kuna vitu watu wanaenda kujifunza. Wanapojifunza vinawasaidia kuvileta kanisani, kuja kuvipractice kwenye kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo jaribu kuwa na activities fulani fulani ambazo zinakuwa nje ya kanisa. Jambo lingine ambalo linaweza likaongeza ushirika kwenye makundi na kwenye kanisa, unaweza ukaandaa picnic, watu wanaoishi maeneo ambayo kuna pwani, kuna beach, kuna baadhi ya makanisa yanaenda kufanya baadhi ya activity kwenye beach. Wakati fulani nakumbuka mchungaji mmoja ambaye alikuwa na huduma nzuri sana ya vijana, alitukusanya vijana kwenye beach moja katika mkoa wa Dar es Salaam miaka fulani ya nyuma, wakati tukiwa vijana, na tukawa pale na kongamano nzuri kweli kweli la kumsifu na kumwabudu Mungu, na mwishoni tuliona vijana wakionyesha vipaji ambavyo Roho Mtakatifu amewekeza ndani yao. Kwa hiyo unaweza ukaandaa picnic, unaweza ukaandaa watu kwenda picnic sehemu na wakaonyesha vipaji. Lakini jambo la lingine ambalo linaweza likaongeza ushirika ni kwa habari ya maombi. Nadhani tunahitaji sana kuomba zaidi. Maandiko yanazungumza kwa habari ya maombi na ushirika kama vitu ambavyo ni mapacha. Kuomba pamoja ni moja ya namna nzuri sana ya kuongeza ushirika kwenye kanisa. Haijalishi siku ambayo mtakuwa mnakutanika. Nimeona kwa namna tofauti tofauti makanisa huwa yana makusanyiko yao kutokana na ratiba zao. Kwa mfano, kuna watu wengine wanakusanyika kwa ajili ya maombi ya mikesha kila mwisho wa mwezi. Kuna watu wanakusanyika kwenye maombi kila mwisho wa wiki, maombi ya mikesha usiku kila mwisho wa wiki. Lakini pia wanaweza wakawa na maombi ya kila wakati. Kwa mfano sisi huwa tuna maombi ya kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Kuna watu wengine wana maombi Jumatano, wengine wanakuwa na maombi ya asubuhi wanaita morning prayer breakfast, ambayo inasisitiza kwa habari ya kuwa na maombi. Kuna watu na maombi wanaita morning prayer au evening glory. Matukio kama haya ya maombi mnapokutanika pamoja huwa yanaboresha mahusiano na maombi kwenye kanisa la mahali pamoja. Mtumishi wa Mungu unayesimamia kanisa, jifunze kuwakutanisha watu pamoja kwenye maombi. Jifunze kuwakutanisha watu kwenye makundi katika kanisa lako kwa ajili ya maombi. By the way, maombi ni msingi wa kila huduma katika kanisa. Maombi ndio chungu ambacho kinapika kila huduma kwenye kanisa. Huduma ya utume, huduma ya unabii, huduma ya uchungaji, huduma ya uinjilisti, huduma ya ualimu, huduma yoyote kwenye kanisa inapikwa kwenye maombi. Historia ya watumishi wa Mungu wote kwenye Biblia ambao mimi nimejifunza, wote walikuwa ni waombaji, wote walijitoa kuomba, wote walijitoa kwa moyo kabisa kumtumikia Mungu kwa maombi ya nguvu. Walikuwa ni waombaji. Mtumishi wa Mungu, nataka kuwa mtumishi mzuri, jifunze kuongeza ushirika na Mungu kwenye maombi. Lakini pia hata kwenye kanisa lako na mahali pamoja, wakusanye watu pamoja kwenye maombi, utamwona Mungu akikutumia kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa hiyo uwe tu na uhakika kwamba watu wanaomba katika makundi yao, na wasisitize pia kufanya maombi hata kwenye familia zao. Jambo lingine ambalo huwa linaongeza ushirika kwenye kanisa ni kuwatia moyo pia watu kuwa na huduma zao mbalimbali. Kwenye kanisa Roho Mtakatifu ameachilia huduma nyingi sana. Ameachilia huduma nyingi sana. Kama nilivyotangulia kuzisema, huduma za watoto, huduma za vijana, huduma za kina mama na huduma mbalimbali, huduma za maombi, huduma za uinjilisti. Hebu turuhusu huduma hizi kutenda kazi ndani ya watu na tuwatie moyo watu kuhusu huduma walizo nazo. Tusiwakatishe tamaa, tuwatie moyo, wasonge mbele, wajifunze kutumia karama zao ambazo Mungu amewapa, wazitumie effectively, wazitumie ipasavyo, ziweze kudhihirika. Wachungaji tu, unakumbuka tulivyokuwa tunaanza kujifunza somo hili la tabia za kanisa la Kristo lililo hai, tuliona kwamba mojawapo ya tabia, unaona kwamba kuna mgawanyo wa majukumu ya viongozi na washirika. Kiongozi yote mzuri huwa anaruhusu huduma na vipawa kutendeka vizuri. Nafikiri hili jambo natumai kesho ninaweza nikalizungumza vizuri sana na kwa upana. Lakini jambo lingine, hebu kwenye kanisa kama unataka kuongeza ushirika, ruhusu watu wa kujitolea kwa wingi kufanya kazi. Kama nilivyosema, sio rahisi sana kiongozi kwenye huduma akaubeba mzigo wa huduma peke yake. Biblia inatusimulia mtumishi wa Mungu Musa ambaye alikuwa na mzigo mkubwa wa kuwabeba wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Siku moja baba mkwe wake akawa amemtembelea. Ukumbuke kwamba Musa alikuwa amemuoa mwanamke wake alikuwa anaitwa Sipora, ambaye baba yake alikuwa anaitwa Yethro. Kwa hiyo baada ya kuwa ameondoka na mke wake Sipora kwa Baba mkwe walipotea kwa miaka mingi sana, na baba mkwe nafikiri kulikuwa na neema ya Mungu ambayo Mungu alikuwa ameachilia ndani yake, akaanza kuwatafuta, akaanza kuwatafuta, akaanza kuwatafuta na mpaka akampata Musa akiwa mahali fulani akiendelea na kazi ya Mungu. Alimkuta Musa amezungukwa na watu wengi sana akifanya maamuzi. Mkwewe Musa akamwambia Musa kwamba ukiendelea na kazi kwa staili hii utachoka haraka na utakufa haraka. Akamwambia ugawanye mzigo wa huduma kwa watu, ugawanye mzigo wa huduma kwa watu wengine. Chagua watu 70 miongoni mwa wazee ambao wana tabia nzuri, wenye imani, wanaweza kukusaidia kwa habari ya maamuzi, ambao mambo madogo madogo wanaweza wakayafanya wao, lakini mambo makubwa basi wanaweza kukuletea wewe. Kwa hiyo Musa akafanya hivyo na ikaweza kumsaidia. Kwenye kanisa, mpendwa mwana wa Mungu, kiongozi wa kanisa hawezi akabeba mambo yote peke yake. Anahitaji msaada wa watu wengine. Mojawapo ya watu ambao wanaweza kukusaidia ni watu ambao wanaweza kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kuna wanafunzi wanatoka vyuoni, wanaweza kaja kanisani kwako kukuomba, baba, tunataka tufanye hapa kazi, tunataka tufanye hapa kazi ya kujitolea, labda kwa mwezi, labda kwa miezi miwili, labda kwa muda usiokuwa na mipaka. Wanaweza wakaamua kujitoa, mpendwa mwana wa Mungu, kuja kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wape nafasi, wape nafasi mpendwa mwana wa Mungu, waweze kukusaidia kubeba mzigo wa huduma. Huduma ni mzigo mkubwa mpendwa, hatuwezi tukaubeba peke yetu. Wachungaji hatuwezi tukaubeba mzigo wa huduma peke yetu. Mitume hatuwezi kubeba mzigo wa huduma peke yetu. Manabii hawezi kubeba mzigo wa huduma peke yao. Wanahitaji watu wa kuwasaidia, waweze kuwasaidia kwa habari ya kubeba mzigo wa huduma. Mambo haya kadhaa ambayo nimeyasema yanaweza kukusaidia kuongeza ushirika kwenye kanisa. Unapowaruhusu watu kujitolea kwenye kanisa lako, unaongeza ushirika na watu, na Mungu hawezi akaacha kukupa watu sahihi wa kutembea nao hata kwenye mazingira hayo ya watu ambao wanaweza kujitolea. By the way, wewe unafahamu mpendwa mwana wa Mungu, sio kila wakati tunaweza, makanisa yetu yanaweza kuwa na fedha za kujitosheleza kuajiri watu kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo mtu anapokuwa amejitolea kuja kufanya huduma na wewe, ni jambo la kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu aweze kukusaidia kufanya kazi ya Mungu pamoja na hao watu. Mpendwa mwana wa Mungu, ni shauku ya moyo wangu, hebu Bwana tusaidie kuyafanya haya na mengine ambayo Roho Mtakatifu anaweza kaa na anakusukuma kwenye kanisa lako kwa ajili ya kutengeneza ushirika. Ushirika wowote kwenye kanisa unadumishwa na upendo ambao watu wanao. Tunapokuwa na upendo kwenye kanisa, unaona bondi ya ushirika inakuwa siku kwa siku. Upendo ukikosekana kwenye kanisa, huwezi ukaona ushirika katikati ya watu. Huwezi ukaona ushirika, mpendo mwana wa Mungu. Ushirika unaonekana katikati ya watu ambao wana upendo, watu ambao wanapendana. Neno la Mungu linasema kwamba upendo husitiri wingi wa dhambi. Tujifunze kuwapenda watu, tutastiri wingi wa dhambi ambao unaweza kuwa unaibuka unnecessarily katika maisha yetu. Kwa hiyo hebu Mungu wangu akusaidie mpendwa mwana wa Mungu kwa habari ya kutengeneza ushirika katika kanisa la Kristo, ili Mungu akaweze kutukuzwa katikati ya watu. Na mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Yamkini kuna kitu ambacho unasikia Mungu akizungumza na wewe kupitia somo hili. Hebu twende tukamshukuru Mungu pamoja. Baba, tunakushukuru kwa neno hili ambalo umeendelea kusema nasi kwa habari ya tabia za kanisa lako lililo hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusaidie mimi na mpendwa wangu huyu kuwa na ushirika. Tusaidie kwenye makanisa yetu, kwenye makundi yetu ya maombi, kwenye makundi yetu ya uinjilisti, kwenye makundi yetu mbalimbali ya kujifunza Biblia. Ninaomba Roho Mtakatifu utusaidie tuwe na ushirika. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu utusaidie kuwa na ushirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kunisaidia mimi pamoja na mpendwa wangu huyo, tukaweze kuwa na ushirika kwenye makundi yetu, na we Mungu ukapate kudhihirika kwa namna ya kipekee kabisa, ili kundi lako likapate kujengwa na we Mungu ukapate kutukuzwa. Ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, maana umekuwa ukisema naye, na mimi ninambariki katika jina la Yesu kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Baba, ninaomba ukamtangulia, ninaomba ukamwezeshe Bwana kila kazi ambayo anaenda kuifanya siku ya leo, Baba ikabarikiwe, ikainuliwe katika mapenzi yako. Ninaomba mkono wako wenye nguvu Baba ukamtangulia katika mambo yote ambayo anaenda kuyafanya katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, ninaomba ukamsaidia Bwana, mkono wako wenye nguvu Baba ukawe juu yake, na wewe ukamwezeshe kutembea katika mapenzi yako. Ninaibariki siku nzuri ya Alhamisi ya leo, kila mahali ambapo mtoto wako anapoenda kuingia na kutoka, ninambariki katika jina la Yesu Kristo, na nguvu yako Baba ikawe juu yake. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninaomba neema yako ikapate kutuatamia siku nzuri leo katika mambo yote ambayo tunaenda kuyafanya katika jina la Yesu Kristo. Na ninamwombea mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa, ni dhaifu, ana fadhaa katika mwili wake. Baba, ninaomba ukapate kumponya. Ninaomba Mungu uliye hai ukapate kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kama ambavyo Bwana umeniagiza, mahali popote utakapohubiri Injili tusiache kuponya magonjwa. Baba, ninaponya ugonjwa na udhaifu na fadhaa ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukapate kutusaidia. Ninakushukuru Mungu, nimesema kila ambacho ulikuwa umeweka ndani yangu. Kama mtumwa nisiyekuwa na faida, nimenena yale yaliyokuwa yananipasa kunena katika siku hii ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Basi ninaomba mahali popote ambapo nimepungua, naomba rehema zako, lakini naomba Mungu wewe ukapate kutukuzwa, mimi nipungue, Kristo ukapate kuongezeka, na neema yako Baba ikaendelea kutuatamia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Pendo mwana Mungu, mimi nikutakie baraka tele katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo, na kama utakuwa na jambo lolote unatamani kunishirikisha tukaombe pamoja nawe, basi nikusihi sana katika jina la Yesu. Namba yangu ni 0758 4438 73. Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo